Amejipata matatani baada ya matamshi yake akishinikiza mageuzi na makataa kwa chama cha ODM kutosimamisha wagombea katika kinyang'anyiro cha viti mbalimbali katika kaunti za Kilifi na Kwale. Wabunge wa kaunti hizo wamejitokeza na kukomesha Gavana Kingi dhidi ya makataa yake, huku wakimhakikishia kuwa watapambana kiume katika debe ifikapo Agosti 9.
Ni matamshi haya ya Gavana Kingi na wafuasi wake akiwa Rabai yaliyoibua hisia hasi kutoka kwa wabunge wa kaunti ya Kilifi na Kwale Pwani.
Ni kwamba kule juu tutakufa na wewe, lakini kuanzia governor mpaka MCA funa za mjini haha. Tunataka kujipatia nguvu sisi wenyewe. Tutakuwa na sauti ndani ya serikali ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunasema tunaenda na Raila, lakini na masharti yetu.
Wabunge wa ODM nao wakimuonya kutotoa vitisho na kujitokeza kimasomaso katika kinyang'anyiro kupambana ana kwa ana.
Sisi tunamwambia Gavana Kingi, siasa si lele mama. Yeye ajipange kama yuko sawa, na sisi tutajipanga kama wana ODM. Alafu wanaume waonane kwa uwanja. Na nataka nimhakikishie kwamba ODM itaweka candidates wote kuanzia MCA mpaka rais. Mwambieni Kingi amechelewesha sigara kwa mdomo na itamchoma.
Na sasa sisi tunataka kumwambia Gavana Kingi kile ambacho amekisahau kwa miaka 10 hajakifanya, hata kifanya akiwa nje ya serikali. Ameshindwa kuingia Azimio kupitia ODM, ameingia na Jubilee, aweke makataa kule adingilia. Sisi kama ODM diehards, viongozi walio mamlakani saizi, tunaambia Amason Kingi, tuliza majembe. Tena mimi Mbeyu nakwambia ukome, huwezi kuwekea makataa baba, amekuweka gavana miaka 10, umefaidika, you are a billionaire. Saizi unamwambia Kilifi itafaidika ikiwa na viongozi ndani ya paa. Shame on you, Kingi.
Kwa hivyo Gavana Kingi, tafadhali usipoteze wakati kupiga kelele kumwambia Raila eti asiweke mtu. Tutaweka viongozi na watasimama. Hawa wako hapa watasimama chama cha ODM. Kuna wengine watasimama na ODM. Kila wadhifa kwanza MCA mpaka rais tutasimamisha. Kama hataki, ana uhuru wa kuunga mkono mtu yeyote. Na kama anajiamini zaidi asimame yeye kama rais, tuangalie kama atapata kura ngapi.
Wabunge hao wameeleza kuwa chama cha ODM kina uhuru kama chama kingine kujichagulia wagombea na kumsihi Gavana Kingi kutosahau kuwa ODM ndio iliyomkuza kisiasa. Mariam Mwacharo, TV47.